Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Pamba Jiji ambavyo kwa pamoja vimeingia katika pitch. Mwamuzi ameanzisha kandanda karibu sana KMC Complex. Joshua Mutale ameshaianza, anapitishiwa Mutale Budo ndani ya box, mwamuzi amefunika pale, ni mkwaju penalty. Ahoua nyuma ya mpira, Jean Charles Ahoua iliyokwenda kusababisha mkwaju penalty, na ndiye ambaye anatumia vizuri mkwaju penalty ni Jean Charles Ahoua ambaye kabeba maana kubwa kwenye kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi. Jaribu kusogea, Budo amefanyiwa madhambi. Jean Charles Ahoua kinaanza kuonesha dalili njema. What a goal, what a hit ambayo imekwenda moja kwa moja. Golikipa Mohamed Kamara ameangalia tu na mpira umejaa kambani moja kwa moja. Panzu ameujaza ndani kule, anapita mbele ya mako mbele zaidi. Elie Mpanzu. Mpanzu Eli umejazwa ndani kule, Ahoua! Hat-trick! Elie Mpanzu alidhibiti mali ile akaijaza ndani, kanondiwa kwa kichwa, mpira ukajaa ndani ya wavu. Free header. Huyu ni MVP wa Coupe du Congo kutoka pale Kinshasa DRC. Na tilie. Umejazwa ndani, anacheza kwa kichwa la wow, wow, wow. Wow, wow. Leonel Ateba Mbida. Ateba. Leonel Ateba alijitahidi kufuata mpira ule, lakini wapi, ikashindikana. Mali kajaa ndani ya wavu. Ni Simba Sports Club, mfalme wa nyika. Aungurumapo Simba anacheza nani? Dodoma Jiji imeshindikana. Dar es Hamad Maji Mengi, Momanyi Matthew, Momanyi Matthew. Oh wow! Dakika 90 zimekamilika. Mwamuzi Shomari Lawi.
Wachezaji wa timu zote mbili tayari wamekwisha ingia uwanjani kwa ajili ya mchezo wakiongoza. Tayari imekwisha sikika, ni Pamba Jiji ambao wanakwenda kutuanzishia mchezo katikati mwa uwanja. Tayari kwenye nafasi ni watu wawili tu. Ateba Karaboue anageuka pale pale, anamwacha George Mpole. Jean Shalawa napigwa pasi ya ndani kwenye nafasi nzuri sasa, Mavambo. Karaboue anageuka pale pale, anamwacha George Mpole. Jean Shalawa napigwa pasi ya ndani kwenye nafasi nzuri sasa, Mavambo kwenda kupiga huo mpira. Jean Charles na Valente Numa ndio ambao wapo nyuma ya mpira. Subiri kuona nani ambaye anakwenda kupiga, lakini Jean Charles ndiye ambaye anakwenda kunyanyua ule mpira juu juu, ndani anajibiwa kichwa, mpira ambao unakwenda nje. 45 za kwanza zinakamilika, ni dakika ambazo mnyama anakwenda mapumziko akiwa mbele kwa bao moja la mkwaju wa penalty. Haya, Awesu azungushwa tena mpira ndani, mpira ambao unaondoshwa. Lakini kitazama kwa picha za marejeo, mguso wa mwisho ni wa Shomari Kapombe. Haya, zungusha ule mpira juu juu ndani huko kwa kichwa, inawekwa cross, mpira ambao unatoka nje. Ushindi bado umeendelea kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Mfalme wa Nyika ameanza kutafuna pointi tatu za kanda ya Ziwa.